Habari ya wakati huu mtazamaji wa TBC1, karibu katika kipindi hiki maalum, vipindi ambavyo tumekuwa tukijadili masuala mbalimbali. Lengo ni kutoa elimu kwa umma wa Tanzania. Na leo katika kipindi hiki maalum tutakwenda kujadili siku 16 za kupinga ukatili. Na kuzungumzia hilo nimewaalika naibu msajili Mahakama Kuu Dodoma Upendo Ngitiri ambaye yuko kushoto kwangu hapa, lakini kushoto kwake pale yupo naibu msajili Mahakama Kuu Masijala Kuu Dodoma Mwajabu Mvungi. Habari wakati huu?
Salama.
Karibuni sana katika kipindi hiki maalum kwa ajili ya kuzungumzia hizi siku 16 za kupinga ukatili. Lakini kabla hatujakwenda mbali, nyinyi ni sehemu ya Chama cha Majaji na Mahakimu Wanawake Tanzania TAWJA.
Asante.
Labda kwa kifupi tu mnajishughulisha na nini Mwajabu?
Nashukuru ndugu mtangazaji. Kwanza kabisa, Chama cha Majaji, Mahakimu na Mahakimu Wanawake Tanzania kinajishughulisha na masuala mbalimbali ya kuelimisha umma kuhusiana na haki za binadamu, lakini pia na masuala ya ukatili wa kijinsia. Na chama hiki kilianzishwa mwaka 2000 mwezi wa kwanza, na mwakani mwaka 2025 kinatimiza miaka 25. Na lengo kubwa la kuanzisha kwa chama hiki ilikuwa ni kutoa elimu ya haki za binadamu, lakini pia kuhakikisha kwamba tunatokomeza ukatili wa kijinsia kwa wanawake, watoto na makundi maalum, na kusisitiza kwamba vyombo vile vyote vinavyohusika na haki jinai vinasimamia misingi ya haki za binadamu.
Kwa hiyo tunaweza kuambia nyinyi pia mbali ya kwamba ni sehemu ya majaji na mahakimu, lakini pia imekuwa ni sehemu ya harakati ya kuhakikisha kwamba vitendo hivi vinakoma hapa nchini Tanzania. Nije kwako Upendo Ngitiri, naibu msajili.
Sawa.
Tunaposema ukatili wa kijinsia, nini hasa maana yake? Au nirejee kwako Mwajabu Mvungi, nini maana hasa ya ukatili wa kijinsia? Kwa sababu watu wengi wanaleta mkanganyiko hasa katika neno ukatili wa kijinsia.
Ukatili wa kijinsia ni vile vitendo vya ubaguzi au mateso ambavyo vinakiuka misingi ya haki za binadamu, na vitendo hivyo vinaathiri binadamu kisaikolojia, kiakili, kimwili, kijamii na hata kiuchumi, na vimekuwa wakati mwingine vikipelekea msongo wa mawazo, wakati mwingine kupoteza kabisa uhai wa watu.
Kwa yule ambaye amekuwa ni mwathirika ya.
Ni mhanga wa matukio hayo.
Lakini pia nimenieleza kwamba zipo aina mbalimbali za ukatili wa kijinsia.
Ndiyo, ni sahihi kabisa. Kuna aina mbalimbali za ukatili wa kijinsia ikiwemo makosa maarufu ya ubakaji ambayo yamekithiri katika jamii zetu, lakini pia ulawiti ambao pia umekuwa ukikua kwa kasi, tukiona kwa vijana na watoto wetu wa kiume. Vitendo hivi vimekuwa vikifanyika sasa kwa kiasi ambacho kinashtua umma. Lakini kuna vipigo, tunaona wakina mama wanapigwa katika ndoa zao, wakati mwingine pia hata wanaume wanapigwa, lakini pia watoto wamekuwa wakipewa adhabu ambazo ni za kikatili sana, ambapo ukiona unajiuliza kwamba hapa mzazi au huyu mtu aliyefanya ukatili kwa huyu mtoto alikuwa anawaza kitu gani?
Yeah.
Lakini aina nyingine ya ukatili ni usafirishaji haramu wa binadamu. Tumekuwa tukiona kwamba binadamu wanasafirishwa kupelekwa, yawezekana nje ya mkoa mwingine au mkoa huo huo. Tunakumbuka kuna stori moja ambayo ilionyeshwa nadhani na kusemwa sana hata na waziri huyu wa maendeleo jinsia na watoto. Kuna binti alisafirishwa kwenye basi, hajulikani anaenda wapi, hafahamu chochote, lakini kumbe alikuwa anapelekwa kufanya kazi sehemu ambayo haifahamu. Huo pia ni sehemu ya ukatili. Lakini kuna biashara haramu ya binadamu, kuna ukeketaji ambao unaendelea, lakini kuna baadhi ya mila na desturi zinamlazimisha mwanamke kuolewa, yani kurithiwa na ndugu wa mume wake walio ambaye amefariki, kitu ambacho ni ukatili uliokithiri. Lakini kuna mauaji, tumekuwa tukishuhudia mauaji ya kikatili sana yakifanyika kwa binadamu, ikiwemo wanawake, watoto, wanaume. Lakini kuna ubaguzi ambao unakuwepo. Kwa mfano, tukiangalia kwenye suala zima la mirathi, utakuta kwamba mume amefariki, Ndugu automatically wa mume wanamfukuza yule mama, hawampi nafasi yoyote, hata ile ya kusimamia tu mirathi. Au wakati mwingine unakuta katika ile familia kuna watoto wa kike na wa kiume, wanasema hata kama yule wa kike ni mkubwa, wanasema wewe huwezi kusimamia hii mirathi kwa sababu ni mwanamke. Huo pia ni ukatili. Lakini pia kumfanya mtu dhaifu, yani kumtemu mwanamke au mtoto hata mwanaume kwamba huyu ni dhaifu kwa sababu tu wewe unataka kutimiza mambo yako fulani fulani, huo pia ni ukatili wa kijinsia.
Katika hizo aina ulizozitaja, lipi ambalo limekuwa likijitokeza kwa wingi sana? Ukatili wa aina gani umekuwa ukitamalaki katika jamii yetu ya Kitanzania?
Sana tunaona ukatili wa vipigo kwa wanawake, watoto, ni vitendo ambavyo vimekithiri sana, lakini ubakaji, ulawiti, hata usafirishaji wa haramu wa binadamu ni makosa ambayo yanajitokeza, na mauaji. Tukiangalia hapa Dodoma kwa kipindi hiki kifupi, tumepata taarifa nyingi sana za mauaji ya kikatili dhidi ya binadamu.
Ni kweli tumekuwa tukiripoti matukio mbalimbali hapa Dodoma. Na hawa watu ambao wanapitia changamoto hizi huwa wanakabiliwa na athari zipi? Mambo gani huwa yanawasibu, yanawazonga, yanawapa gagaziko katika maisha yao baada ya kupitia kipindi hiki kigumu?
Niseme kwamba ukatili wa kijinsia una athari nyingi kwa yule anayetendewa, lakini vile vile ina athari kwa jamii na taifa kwa ujumla. Nikianza kwa yule mtendewa, kwanza niseme kuna athari kimwili, anaweza kupata ulemavu, kwa sababu mara nyingi mtu anaweza akapigwa, akapoteza kiungo chake cha mwili na kupelekea ulemavu. Lakini kitu kingine, kama alivyotangulia kusema mwenzangu, ukatili wa kijinsia mpelekea vifo. Tumesikia sana kwenye jamii yetu watu wanapoteza maisha kutokana na ukatili wa kijinsia, na hivi karibuni wanawake na hata pia watoto wamekuwa waathirika wakubwa. Kwa hiyo moja ya hilo ni kupoteza uhai. Lakini kingine kisaikolojia, mtu anaathirika. Ukatili wa kijinsia weza kumsababishia mtu kuwa na msongo wa mawazo. Na mtu anapokuwa na msongo wa mawazo, na yenyewe inaleta tatizo lingine, kwa maana
anaweza kaathiri hata watu wengine ambao
akaweza kaathiri wengine. Na mfano mmoja wapo ni kwamba kwanza hataweza kufanya kazi au biashara, kama ni mfanya biashara anaweza kushindwa kufanya kazi zake.
Maana ni nguvu kazi tunaipoteza.
Yes, kwa sababu akili yake tayari imeshaathiriwa na vile vitendo. Lakini tu pia mtu anakuwa hana raha, hana muda wote ana huzuni, ni mtu anakuwa na hofu, ni mtu anakuwa hajiamini tena. Yoyote ni kwamba tayari ule ukatili umeshamwathiri kisaikolojia. Na msongo wa mawazo ambao nimetoka kuzungumzia haiji tu kumwathiri yeye, na maana hata inaathiri kazi, kama ni mtumishi wa umma au kama anafanya hata kazi kwenye sekta binafsi, anaweza kushindwa kufanya kazi yake kwa kiwango anachotakiwa kutokana kwamba tayari ameathirika. Lakini kingine pia, athari nyingine ukiacha hii ya kwamba kisaikolojia, ni kwamba ukatili huu unaweza kupelekea pia kupoteza nguvu kazi. Kupoteza nguvu kazi kwa sababu ukatili unapomkatili mtu unakuwa mlemavu, au unapomkatili mtu kupelekea kuwa kulazwa, kufanyaje,
wakati mwingine hata kifo, mtu alikuwa ndio tegemezi kwenye familia,
amepoteza maisha, manake umepoteza nguvu kazi katika jamii. Kwa hiyo ni athari ambazo sio inamwathiri tu yule mtu anayetendewa, bali inaathiri jamii kwa ujumla. Na hata kingine ambacho naweza kusema, hata familia tu, hii ukatili unapelekea pia hata kuleta kuwa na watoto, kuongezeko la watoto yatima. Na utaona wakati mwingine kwenye familia inaweza kwamba mzazi amepoteza maisha au wazazi wote wamepoteza maisha, kwa sababu utaona wengine wanauana wote wanapoteza maisha.
manake utegemezi nao unakuwa unaongezeka,
Huku nyuma unakuwa umeacha watoto ambao wanabaki sasa ni hawana tena mtu wa kuwalea kama ilivyokuwa, wanabaki wayatima na kuongeza idadi ya tegemezi.
Yeah.
Lakini kitu kingine, kuna aina ya ukatili wa kijinsia pia ambayo inapelekea kuenea hata kwa magonjwa ya zinaa na VVU. Kwa mfano ubakaji, ulawiti, hii inaweza ikahatarisha afya, kwa maana kama yule anayebaka au anayelawiti ni ana magonjwa ya zinaa au maambukizi, anapoenda kumkatili mwingine kwa kumbaka au kwa kumlawiti, basi anamsababishia yule mwingine kupata hayo magonjwa ya zinaa.
Na maambukizi
Lakini kingine pia ni mimba zisizo
Sikutarajiwa,
ambazo hazijatarajiwa. Na hii inatokea sana pale ambapo mtu anabakwa. Mtu anapobakwa anaweza akapata mimba ambayo haikutarajiwa, na pengine yeye hakuwa tayari kuanza kulea mimba. Na sio hivyo tu, wakati mwingine kama yule aliyepata mimba tuseme tu ni mwanafunzi, maanake tayari umeshamkatisha masomo, umeshaathiri masomo yake, umesha athiri mipango mingine yote.
shamkatisha masomo,
Kwa hiyo tunaweza kusema kwamba ukatili inaleta athari kubwa sana, na hii inaanzia kwa yule mwenyewe aliyetendewa, inakuja level ya familia, lakini inakuja pia level ya taifa ya maana tunazungukwa na jamii, tunapoteza nguvu kazi.
level ya taifa au jamii ambayo inamzunguka. Yeah.
Na hata hiyo inaweza pia ikapelekea umaskini.
Kwa mfano kwa hawa watu ambao wanachukulia haya masuala ya kifamilia, mimi naweza kusema wanamaliza kienyeji.
Ndio.
Je, haionekani kama na wenyewe ni uhalifu wanafanya? Kwa sababu kwa mfano umetoa mfano, umeshuhudia mtu anampiga, unaelewa, iwe ni mke wake ama mchumba, na nikipiga unaona kabisa hichi kinakwenda kumletea madhara, lakini watu wanasema ah, bwana hawa wanajuana. Je, hawa watu wanachokifanya sio kosa kweli?
Ya, asante ndugu mtangazaji. Naweza kusema kwamba pale unapoona unashuhudia matukio ya ukatili na wewe unatulia, maanake na wewe unachangia, unaunga mkono kile kinachofanyika.
Unaunga mkono kinachofanyika.
Kwa mantiki hiyo, wewe kila mtu kwenye jamii, jamii yote kwenye lepo ya familia, hata jamii inayotuzunguka, tuchukulie kwamba ni wajibu wa kuripoti lile tukio. Kwa sababu unapoliripoti unakuwa unamsaidia pia yule mhanga wa ukatili huo. Kwa hiyo ni muhimu sana, badala ya kunyamaza tu, ni muhimu sana kuripoti kwenye vituo vya polisi. Lakini vile vile unaweza huko vijijini, pengine vituo vya polisi viko mbali, unaweza kuripoti kwa mwenyekiti wako wa mtaa, mwenyekiti wa kitongoji, unaweza kwa mwenyekiti wa kijiji, hata afisa mtendaji kata, kwa kutegemeana na mazingira yaliyopo. Lakini ni muhimu sana sana kuripoti, kwa sababu usiporipoti na kufumbia macho, maanake na wewe unaunga mkono vile vitendo vya ukatili ambayo kiukweli kwa sasa vimeshamiri katika jamii yetu.
Katika siku hizi 16 ni siku si chache, lakini pia si nyingi ukilinganisha na changamoto ambayo imekuwa ikitukabili miaka mingi sasa hivi. Wakati mwingine mpaka inatuharibia sifa ya taifa yetu lilivyo, kwamba nchi ya amani, nchi yenye upendo, nchi yenye mshikamano. Kwa nini imekuwa ikigubikwa na matendo kama haya maovu? Yapi ambayo mmejiandaa kuyafanya ikiwa sehemu ya kutoa elimu na hamasa ya watu kuachana tabia hizi za ukatili wa kijinsia?
Sisi kama Chama cha Majaji na Mahakimu Wanawake Tanzania tunaungana pamoja na Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuazimisha hizi siku 16 za ukatili wa kijinsia ambazo zinaongozwa na kauli mbiu isemayo kuelekea miaka 30 ya Beijing, chagua kutokomeza ukatili wa kijinsia. Na sisi tumeandaa programu zetu mbalimbali ambazo tutatoa elimu kwa maeneo mbalimbali ikiwemo shuleni, kwenye sehemu mbalimbali za huduma ikiwemo stendi, masokoni, na tumeainisha kabisa kwamba ni kitu gani ambacho tutakwenda kuwaelimisha wale wote ambao tutawafikia, lakini kulingana na umri wao Na shughuli zao ambazo wakizifanya. Kwa hiyo tunayo ratiba na programu mbalimbali na tumegawana kila mmoja na wenzetu ambao wako nchi nzima. Sisi hapa ni Dodoma tuna programu zetu, lakini na wenzetu wengine ambao wako nchi nzima, kwa sababu chama hiki kiko nchi nzima. Tumejipanga kikamilifu kutoa hii elimu na kuhakikisha kwamba tunawafikia hata wale ambao wako pembezoni, kwa sababu hawa wa mjini wamekuwa wakipata hii elimu mara kwa mara.
Makundi yapi hasa yamekuwa yakiathirika na vitendo hivi? Kwa sababu umetaja kuna shule, lakini kwa mfano mimi nimekuwa nikishuhudia ukipita katika masoko, mfano Dar es Salaam, unajua mtu anapigia debe nguo anauza. Watu wengine mtu anapita msichana anamshika, kama naweza mkata nyinyi ni mashahidi. Vitendo hivi na mtu anadhani sio ukatili, ni ukatili kwa sababu umemshika mtu bila ridhaa yake, ni kosa unajua eh. Kwa mataifa mengine mtu anaweza akakushtaki na ukafungwa unajua. Sehemu gani hasa kumekuwa na hivi vitendo vya ukatili wa namna hii ya kumshika mtu?
Ukatili huu unaweza kusema kwamba uko kila sehemu, majumbani, mashuleni, kwenye vyombo vya usafiri, masokoni, hospitali, maofisini, hata barabarani tunakopita.
Sasa
Ukatili huu upo.
Yeah.
Na changamoto ambayo tunayo sisi kama Watanzania ni kwamba hatufahamu, yawezekana kwamba mtu akinifanyia hivi ili ni kosa, yani tunachukulia kawaida. Na hata mtu anaona yani amenishika tu nikaripoti polisi mlolongo Kwa hiyo anaona anaipotezea. Na ndio maana nasema kwamba hii elimu inatakiwa iwepo na iwe endelevu na tuwaelimishe. Sisi kama wazazi majumbani kwetu tuelimishe watoto wetu na wawe wao nao wawe walimu wa wengine na wengine na wengine. Na tunapotoa hizo elimu tutoe na mifano ya hatua ambazo zimechukuliwa dhidi ya wale walionenda kinyume. Umesema vizuri kwamba huo ukatili, kwa mfano stendi, tumeshuhudia watu kuna neno fulani hivi huwa wanalitumia, yani wanatumia kiungo cha mwanamke kumpa, yani kumdhalilisha mtu mwingine, yani mtu anatumia kiungo cha mwanamke anamtukana mtu mwingine. Huo ni ukatili unafanyika, kwa sababu huwezi ukatumia kiungo cha mwanamke kumtukana mtu mwingine, ni udhalilishaji unafanya kwa mwanamke. Lakini ile jambo sisi tunaliona ni kama la kawaida. Tukipita huko kwenye vyombo vyetu vya usafiri, stendi, watu wanaongea lile neno na wala huwezi kuona mtu ameshtuka kwamba huyu kasema hivi. Hapana, tunaona ni sehemu na ni kawaida.
Kawaida. Ni mazoea kukashifu mtu kwa kiungo chake, kwa sura yake, kwa mwendo wake, kwa nguo alizovaa.
Ndio. Sahihi. Hata tukiangalia sasa hivi mpira umekuwa nchini kwetu, lakini ukiona timu nyingine inavyotaka kuonyesha udhaifu wa timu nyingine, anayetumika pale ni mwanamke.
Ni kweli.
Kwa nini watumie udhaifu, yani wamchukulie mwanamke kama kiungo dhaifu ili kuelezea udhaifu wa timu nyingine?
dhaifu
Ule ni ukatili unafanyika, lakini hatujawahi kuona jambo hili likikemewa, linachukuliwa ni kama sehemu tu ya maisha, ni jambo la kawaida, lakini ile athari inaendelea kwa sababu wale watu tusipowazuia na tusipowaonya na tusipowapa elimu kwamba hapa mnakosea, wameona ni utaratibu wa kawaida. Na ni sio uongo, hata nyinyi vyombo vya habari ni mashuhuda, mkiwa mnahoji huko watu wa mpira, kuna kauli wanazitoa ambazo ni ukatili wa kijinsia wa hali ya juu kabisa.
Ni kweli. Moja kwa moja.
Na kwa kuongezea tu alichosema mwenzangu, wanawake wamekuwa wakitolewa mifano hata pale ambapo mtu ameshindwa au kama kuna kitu kimeshindikana, yani wanatumia mwanamke kwamba yani kama ndio simbo ya kushindwa.
Ndio, Ngitiri.
Kwa hiyo ifike sehemu kwamba wanawake waheshimiwa, na ifike sehemu pia jamii itambue kwamba mwanamke hapaswi kutolewa mifano pale ambapo kuna jambo lolote limekwama.
Lilishindikana.
Kwa hiyo kwa mfano hata kwenye mpira anaposema mwenzangu, sio kwamba sababu timu yako imeshindwa basi sasa wengine wanaanza kutumia mwanamke kama sasa ndio unatolea mfano kwamba hii pengine hivi, au hata kutoa kusema unamweka mwanamke rehani Ukishinda nitakupa. Hiyo sio mifano, hata kama inachukuliwa kama utani, hapana.
Yeah. Yeah.
Mwanamke ni lazima aheshimiwe, na mwanamke ni lazima kwenye jamii achukuliwe kwamba ni mtu ambaye ana heshima zote kama ambavyo alivyo mwanaume. Kwa jamii ijitahidi kuepuka kumchukulia mwanamke kama kiumbe dhaifu au kutolea mifano kwenye masuala mbalimbali ya jamii. Na kingine ambacho ninatamani kukiongezea hapo pia, jambo hili ni kuunga mkono, watu wote tunaungana mkono kama ambavyo TAWJA imekuwa bega na bega na kusapoti serikali.
Ndio.
Hata huko majumbani ya vyombo vya habari mnapaswa pia itilisi kuendelea kuelimisha ni wana huko huko kwenye familia zetu, tuendelee kuelimishana huko kwenye sehemu za kazi, sehemu za sokoni, katika kila mtu achukulie kwamba ni jukumu langu kutoa elimu kuhusiana na ukatili, ni jukumu langu kuripoti ukatili.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo tushikane, tuungane, kwa sababu jambo hili ina athari kubwa ambayo nyingine tumeona, lakini pia inaathiri taifa, sio tu kwamba inamwathiri yule mtu, inaathiri familia,
Yeah. Yeah.
inaathiri uchumi wa nchi, lakini pia inaathiri taifa.
Yeah.
Kwa hiyo ni muhimu sana sisi sote tuungane, tuunge jitihada za serikali kama ambavyo TAWJA anafanya kupinga ukatili na kukomesha kabisa, ya badala ya kuwa sehemu ya kuficha.
Kukomesha kabisa haya matendo ya
Kwa hiyo ni muhimu sana kufanya hivyo.
miaka 30 inakaribia sasa ya Beijing, mkutano wa Beijing, mkutano maarufu sana kuwahi kutokea katika ardhi ya ulimwengu huu. Ni kwa kiasi gani malengo ambayo yaliwekwa pale nyinyi kama TAWJA mnaweza mkasema yamefikiwa, ambao na nyinyi mnakaribia miaka 25 sasa tangu chama chenu kianze?
Tukizungumzia hili swala la malengo gani yamefikiwa, tunatambua kwamba Mheshimiwa Waziri anayehusika na wizara hii tayari amekwisha kuunda tume ambayo inapitia na kuchakata, kamati inapitia na kuchakata haya mambo ambayo yalikuwa yamekubaliwa. Yalikuwa ni mambo 12 ambayo yalikuwa yamekubaliwa kama yamefikiwa. Na nachelea kusema kama tumefika ama hatujafika kwa sababu tutakuwa tunaingilia ile kamati.
Yeah.
Sasa nadhani sisi tuhamasishane kwamba ile kamati itakapopita tuwe wa kwanza kutoa maoni yetu kwamba je, kipi kimefikiwa, kipi hakijafikiwa, tufanye nini na tuchukue hatua gani.
Sawa sawa. Naambiwa muda unatupa mkono, kwa dakika moja moja niwape nafasi nyinyi kama chama cha mahakimu na majaji, mna lipi la kumwambia? Kwa sababu tumeona anayeathirika zaidi ni mtoto wa kike, ni binti. Mna lipi la kumwambia binti ambaye anatusikiliza ama anatutazama sasa hivi? Nini afanye? Nini ajilinde? Nini tahadhari gani achukue ili akabiliane na changamoto hii ya ukatili wa kijinsia, kwa sababu ndio kundi ambalo limekuwa likiathirika kwa kiasi kikubwa?
Mimi naweza kusema kwamba yeye kama mtoto wa kike ajitambue, na sasa sio tu mtoto wa kike peke yake, kwa sababu tunaona hata watoto wa kiume nao wanaingia kwenye athari kubwa ambayo inaendelea kwa sasa duniani.
Ni kweli, yeah.
Kwanza wajitambue, wafahamu haki zao, na pale ambapo wanatendewa vitendo ambavyo ni vya ukatili wawe tayari kutoa taarifa. Wasizifumbie macho zile taarifa. Yawezekana anayekufanyia ukatili ni baba nyumbani au ni mama, na ukiangalia unaona wapi naweza kwenda kutoa taarifa. Unaweza kutoa taarifa hata kwa matron shuleni, kwa mwalimu ambaye unamwamini, kwa jirani ambaye unamwamini, lakini hata kwa vile vyombo vingine ambavyo vimetajwa hapa kwamba unakwenda kutoa taarifa kule.
Niongezee tu kwa kusema jamii tuungane, tuchukulie kwamba ukatili wa kijinsia ni janga la kitaifa, tuchukulie kwa uzito, tuone kwamba vitendo hivi vinakithiri siku hadi siku. Kwa hiyo kila mtu achukulie kwamba hili ni la kwangu, kwa sababu litamkuta mtu yoyote.
Yeah, yeah.
Cha mwisho, Ni kwamba kwenye levo ya familia sisi wazazi tuwe tunazungumza na watoto kwa karibu, tuwe karibu kabisa, sababu wakati mwingine tunapokuwa hatupo karibu na watoto, mtoto anaweza asiwe muwazi kukueleza yale yanayomsibu.
Yeah. Na watoto wetu, ni kweli. Mambo kama haya ndio yanaanza kujitokeza na tuwezi. Yeah, ni kweli.
Kwa hiyo tuwe karibu sana na watoto, lakini pia tufuatilie kwa karibu shuleni, maendeleo shuleni, kwa sababu watoto pia ni kundi kubwa ambao sasa hivi linaathiriwa na mambo ya kikatili, mfano masuala ya ubakaji na ulawiti. Kwa fupi ni hayo.
Asante, nikushukuru sana. Hii mada ni kubwa na ni kwa sababu ni kitu ambacho kinatuathiri moja kwa moja, na mimi nitakuja kupata muda na kulizungumzia ile swala kwa mapana marefu.
Asante sana.
Niwashukuru sana, nikushukuru sana Upendo Ngitiri, naibu msajili Mahakama Kuu Dodoma, lakini pia Mwajabu Mvungi, naibu msajili Mahakama Kuu Masjala Kuu Dodoma. Niwatakie kila heri katika siku hizi 16. Tuko pamoja, mko wenyewe, na naamini ipo siku mambo haya yatakuwa historia katika taifa hili.
Nashukuru.
Na mtazamaji wa TBC1, tulikuwa tukijadili hapa siku 16 za kupinga ukatili, na umewasikia hapa naibu msajili kutoka Mahakama Kuu akieleza namna gani basi wao kama sehemu ya majaji na mahakimu wamejipanga kuhakikisha kwamba elimu inaendelea kutolewa, ufahamu, ili vitendo kama hivi vikome katika jamii yetu ya Kitanzania. Mpaka kufikia hapo, kipindi hiki hakina la ziada. Ulikuwa na mimi Bakari Msuya. Mwisho wa kipindi hiki ndio mwanzo wa kipindi kingine. Asante na kwaheri kwa sasa.